Nairobi.
Kwingineko, kifo cha mwanamke mwenye umri wa miaka 26 saa chache baada ya kujifungua akisubiri nafasi ya kitanda katika kitengo cha wagonjwa mahututi yani ICU katika hospitali kuu ya Nakuru kimefichua changamoto ambazo zinazoikabili hospitali hiyo. Licha ya kuwa kituo kikuu cha afya cha kaunti hiyo, hospitali hiyo inakabiliwa na upungufu wa wahudumu wa afya na vifaa muhimu, hali ambayo imetatiza utoaji wa huduma. Mwanahabari Ken Gachuhi na maelezo zaidi.
Kifo cha Elizabeth Wairimu baada ya kujifungua kupitia njia ya upasuaji kimeweka wazi changamoto zinazokumba hospitali kuu ya Nakuru, ikiwemo uhaba wa wahudumu wa afya pamoja na vifaa maalum kuhudumia idadi ya kina mama ambao hujifungua hapa.
Mtoto alikuwa mzuri, nilikuwa naongea na yeye, hakuwa na shida yoyote. Ni nini imemkula?
Watuangalilie hii level 5 tujue ni nini hii hospitali ya Nakuru imefanya.
The mother and child facility here, Margaret Kenyatta, is severely overwhelmed. If you speak about 640 or so deliveries a month, with the number of nurses that we have, it is severely suboptimal.
Wairimu alipatwa na tatizo la kupumua na kuwekwa kwenye mtambo wa kumsaidia kupumua kwenye chumba cha upasuaji, akingojea nafasi kupatikana katika chumba cha wagonjwa mahututi ICU, ila akaaga muda mfupi baadaye.
Hii hospitali iko na vitanda 6 ya ICU na tunakubali haitoshi, lakini it's work in progress. Kwa hii hospitali mimi ningerecommend kitu kama 20 beds ya ICU plus HDU.
But as you are aware, you cannot fill all the gaps at a go.
Kando na kukosa vifaa maalum, hospitali hii inakabiliwa na upungufu wa wahudumu, huku kina mama wanne wakisemekana kuaga dunia kila mwezi wakati wa kujifungua.
Kila mwezi tunapata deliveries in total kitu 1200. Hiyo ni kumaanisha ni kitu kama 40 deliveries kila siku. Staff kwa health sector all over the country, hata in the private sector bado haitoshi. So, but the county government of Nakuru is working on it.
Go outside. You see?
Juma lililopita hospitali hii ilimulikwa tena baada ya walinzi kurekodiwa wakiwafurusha wagonjwa waliokuwa wamelala vitini usiku kucha wakingoja kuhudumiwa asubuhi iliyofuata. Serikali ya kaunti na gavana Susan Kihika wamemulikwa zaidi kutokana na huduma duni za afya katika hospitali za umma na hata hatua yake ya kuamua kujifungulia Marekani.
Gavana wetu Kihika, kama ukweli hii hospitali inaweza fungua wanawake wote na iwasaidie, mbona yeye haezi kuja ajifungulie huku hivi? Anatuachia shida sisi huku hivi kwa hii hospitali yetu. Yeye anaenda majuu kujifungua.
Wacha watu wengine na wanawake wengine ambao wamebeba watoto wasipoteze watoto ama wapoteze uhai wao. Wacha mtoto wetu wakuwe sacrifice. Angalau hospitali itengenezwe.
Hospitali ya War Memorial iliyokuwa nguzo muhimu katika sekta ya afya kaunti hii imesalia kufungwa kutokana na mzozo baina ya serikali ya kaunti na kampuni binafsi. Ken Gachuhi, KTN.
Bila shaka.